Habari ndugu watazamaji wa BIENVETV, hiki ni kipindi Maisha Yetu. Leo hii nimeleta katika studio za Alpha Record ambapo anafanyia kazi producer Sosi. Na kipindi kinaendeshwa nami Shakazulu Mina aka Mbuyaga, nyuma ya kamera yupo Isaac Kabaisa. Kwa hiyo tunaenda kuongea naye mawili matatu kutoka kwake, mtakuja kuyapata hapa punde. Karibuni sana katika kipindi cha Maisha Yetu. You are welcome. Ya moja kwa moja ndo tunaelekea katika mjengo wa Alpha Record ambapo producer Sosi tutakuja kumuona ndani. Ni producer mashuhuri sana ambaye ashawahi kuwatoa wasanii kadhaa humu. Kuna akina Alistoni, kuna akina Maru, kuna akina Bosco Tons. Hao wote ni wasanii ambao wamepitia kwenye touch hizi zake. Kwa hiyo ndo tunaingia kwenye Alpha Record. Ya hapa ndo tunaingia uani katika studio za Alpha Record na nahisi huu ndo mjengo wa Alpha Record. Kwa hiyo tunaweza tukaingia ndani na nyewe mkaweza kuona yaliyo ndani na producer Sosi tutamkuta ndani. Karibuni sana. Ndugu mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuambia, huu ndo mjengo, tushafika ndani. Huu ndo mjengo wa Alpha Record na hapa nimemkuta producer Sosi ambaye nishakwambia kwamba aliwahi kuwatoa wasanii kadhaa akiwemo Aristoni Malu pamoja na Bosco Tonsi the winner, ni wengi ashawatoa. Kwa hiyo leo nimefika ndani ya mjengo wake ili tuweze kuongea mawili matatu. Karibuni. Bwana Sosi, kama nilivyokuambia kipindi ni Maisha Yetu. Leo tumekutembelea tuweze kuongea mawili matatu kutokana na kazi ambayo unaifanya. Najua umetoa vijana wengi sana, si ndio?
Ndio.
Na katika kazi ambayo unaifanya, labda tungependa kujua mawili matatu, waga labda unakumbana na changamoto gani katika hii kazi yako ya siku zote unayoifanya?
Da, yaani kwa kweli kama kazi zote mnazozifahamu, changamoto hazikosi. Hakuna kazi inakosa changamoto. Ya zipo tu kibao kwa wasanii. Kuna wenye unakuta labda ameamka asubuhi amemuota mpenzi wake anakuja studio kuimba. Sasa unakuta anakuzingua huko sana kibaya vibaya sana. Unakuta unafanya kazi mnarudia mara mia mia.
Hivi
Ya mimi napiga kazi siku zote kuanzia asubuhi hadi jioni. Sometimes kuna wakati hata nakesha, inategemeana na mambo yenyewe yenye yako hapa studio. Kama kazi ni nyingi inanibidi nikeshe na kukesha.
sababu kupongeze kwa sababu umeshatoa wasanii wengi sana zaidi, wamepitia hapa kwako na wakatoka kasikika sana zaidi. Hebu ningependa nikuulize, hakuna mtu labda anaweza kaja, kwa mfano anataka umfanyie kazi na ukaja kumfanyia kazi wewe umechoka, je, utafanya katika ubora ama utakuja wakati mwingine kufanya mambo ambayo ni tofauti na vile wewe ungependa kutokana labda na uchovu?
Ya ni kwamba nikiwa nimechoka inakuwa ni vigumu sana kumfanyia mtu kazi kwa sababu hii kazi yetu inaomba kwanza brain iwe iko sawa kwanza, yani akili ziwe zimetulia.
Sawa sawa.
Kwa sasa ukisema utengeneze hii kazi alafu yani mind yako iko sawa, iko vizuri, au uko kwenye mudi, unakuta uko unaharibu tu.
Kweli. Je, kutofautisha watu labda hii ngoma ni kali, hii ni kawaida, inategemeana na nini? Labda inatokana na nini haswa mtu anaposema hivyo?
Ya ukawaida wa ngoma wala ukali wa ngoma inategemeana kwanza na msanii mwenyewe. Sawa, sababu yeye anakuja amepanga mashairi yake. Ndio ile nikwambia kuna yule unakuta anaamka asubuhi mapema, yani au labda amelala na muota mpenzi wake anasema acha nikamwimbie, yani anakurupuka. Ndio unakuta ile inaleta ukawaida kwenye wimbo wa mtu. Ya anakuja studio, bwana, mimi mashairi yangu yako hivi yako hivi, unakuta anaanza kubunia tena pale pale studio, hajapanga chochote, yani unaanza kuchonga biti, msanii hajawa hata na ile feelings ya ule wimbo wake. Kwa hiyo sasa unakuta inaleta yani ule yani wimbo inaleta utata kwanza kwenye wimbo wake.
Ina maana wewe ndivyo kuhusu nini producer inakuja, labda tuseme wewe miaka ya nyuma ulivyokuwa ukiintroduce ama ukiproduce wimbo na una improve katika kuimprove kwako waga, labda unaangalia nini? Una mtu unamlenga ama inakuweje katika kuimprove?
Ni kweli, ina maana enzi hizo, unajua siku hizi watu tuna cheki mbele, yani tunaenda na wakati, ya tuna update. Kwa sasa kazi tunazozifanya ina maana sio zile za kale. Kwa sasa hivi tunafuata Yale mapya yanayokuja. Kwa unajua hivi wazungu kila kitu wameweka mtandaoni. Ukitaka program fulani, ukitaka kitu gani, vitu.
Sasa nimeuliza hivyo kwa sababu nikiangalia kila muda unavyozidi kwenda kuna melody mpya waga zinatoka. Kwa mfano leo hii tumefikia melody ambayo imehiti sana inaitwa mapiano. Na ukiangalia katika awali nyuma hukuwahi kufanya ngoma za mapiano. Sasa inakuwaje mtu akitaka nitengenezea mapiano, unakuwa umejifunza kutoka kwa nani kwa mfano na hujawahi kufanya hiyo mapiano?
Ya, ni kwamba kama jinsi nilivyokuambia mtandaoni kuna mengi. Ya, ina maana amapiano kuna zile sample, sijui loops za mapiano, vitu vingi unakuta vipo mtandaoni.
Okay.
Ya, wewe sasa kupitia vile unaweza ukachonga biti, ukafanya kila kitu na mambo yakakaa sawa.
Sasa kutokana na kazi ambayo unaifanya unapata muda gani wa kusikiliza labda dunia imefika wapi katika muziki, kusikiliza ngoma, kusikiliza labda melody mpya ambazo zinatoka? Unapata wakati wa kusikiliza na wakati unakuwa busy sana kwenye kazi, labda unapanga pangaje kusikiliza nyimbo za watu wengine na kusikiliza labda dunia leo imefika wapi katika music? Muda unapangaje na wakati unakuwa busy sana huko?
Ya, ubize wangu mimi ni wa mchana ila sio wa usiku. Mara nyingi mida ya saa 2 hivyo, pale kagiza giza kameanza kuingia, ndo kidogo na cheki hata kwenye simu kidogo saa 2 mpaka saa 4 hivyo, masaa mawili ukiwa kwa mtandaoni utajua kilichojiri ni hiki, mambo kama hayo. Alafu yani hapo najiupdate kupitia yale masaa mawili kila siku, masaa mawili jioni, kila siku masaa mawili jioni, kila siku masaa mawili jioni, nakuwa naenda najiupdate mdogo mdogo.
Sasa ndugu mpenda mtazamaji wa BienveTV, nikwambie kwamba hiki ni kipindi Maisha Yetu kinaendeshwa nami Shaka Zulu, mimi na ukipenda uniite Mbuyaga. Nipo ndani ya mjengo Alpha Record kama unavyocheki, nikiwa pamoja na producer Sosi. Sosi, unaweza ukaniambia katika mtu ambaye anakuinspire wewe mpaka leo unakuwa producer, unamcheki mara nyingi nani huaga labda unataka kumuiga katika fani yake?
Ya, mimi toka zamani, toka enzi huko, ya, mi nilikuwa msanii.
Sasa.
Mi nilikuwa msanii, nilikuwa nampenda Akon. Akon nilikuwa nampenda sana. Alivyoacha usanii, japokuwa aliendelea na imba anasaidiza kidogo, akawa producer, na mimi ikabidi niwe producer. Ndo hivyo.
Kwa hiyo Akon ndo anakuinspire.
Sana sana kabisa.
Hivi kuna nyimbo ushawahi kutengeneza mwenyewe ukasema kwamba katika nyimbo zote nimeshazitengeneza hii hapa inanibamba zaidi, kama ipi?
Ya, zipo nyingi, zipo nyingi.
Moja tu, moja moja.
Wimbo wa Zeddy Boy unaitwa ni wimbo wa harusi, wedding ndio sisi unaitwa. Nyimbo za Aristoni baadhi nyingi tu, nyingi, kwa sababu nikutana ni mtu anajua kuimba, yuko sawa kabisa, wakina Maru wote, wakina Bosco Tony, wakina nani hao wote, wakina P-Boy. Yani nyimbo zao kweli kabisa ninazo nyingi, yani kila wimbo nikiusikia tu nasema wimbo mkali tu.
Sasa na katika changamoto ambazo ulizowahi kuzisema hapa, kuna changamoto moja ambayo huaga wasanii wengi wanaizungumzia sana kutokana na nyinyi maproducer, ni kwamba mtu anakuja anafanya ngoma hapa lakini anachelewa kuipata, na kama ni malipo anakuwa ameshafanya, inategemeana na nini mpaka anachelewa kuipata, na appointment umeshampatia lakini ngoma inachelewa yeye kuipata.
Mara nyingi inategemeana na kazi zilizoko. Ina maana unakuta tuna vipolo vingi, ya anakuja kurekodi, namwambia bana utakuja next time. Hiyo baadaye unakuta zile zingine sijazimaliza kutokana na muda. Unajua sisi maproducer mara nyingi muda sio rafiki kwetu kabisa. Unakuta muda unatuwea finyu sana. Kweli msanii unamrekodi, unajua hapa bana hata kesho, kesho kutwa naweza nikaanza mixing wimbo wake, nikimaliza wa fulani. Unakuta ule wa fulani unakupeleka hata siku 3 hivyo, vitu kama hivyo. Sana tena kukosti sasa ule muda.
Hivi katika vijana ambao unawapokea, hakuna kijana mkorofi ushawahi kumpokea baadaye ukamzingua mkazingua?
Sijawahi kwa sababu mimi
Maana tunajua vijana wengi wasanii waga, tunajua kuna wengine wakutoka korofi sijui anatumia.
ya, ni kweli vijana wengi ni wakorofi, ila sasa kutokana na jinsi mimi nilivyo, sijui niliumbwaje, kwa kweli mimi sinaga ukija we ni mkorofi, mimi najishusha.
Sasa
Sawa, najishusha kweli. Utaongea mambo yako hapo utamaliza, mimi nachukulia mteja ni mfalme.
unajua kudundwa.
Nilishawahi. Nilishawahi ila
Kila kazi na ugumu wake.
nilishawahi ila sio eti naweza nikalipiza kwa sababu yule aliyefanya hivyo Atakaa kwanza ajifikiri, je, kwa nini jamani nilifanya hivi?
Ndio.
Alafu haja react hata kidogo. Katulia vile vile kama kawaida na ananipokea na tukikutana njiani ananisalimia. Kulikoni? Sasa kweli jamaa anahitaji kwanza yeye mwenyewe kwanza atajirudia kwanza. Aje nani? Naona anaweza kaomba hata msamaha kwa sababu unajua mtu akikukosea alafu ukabaki unamchekea, unamfurahia, mna tatizo. Sasa kweli huyu jamaa.
Katika maisha ya muziki tunajua huaga panatokeaga mambo ya bifu, tuseme msanii ana bifu na msanii fulani. Na tukiangalia humu katika mazingira yetu tunaona kuna studio zaidi ya moja. Na ukienda kitani nyimbo za producer Sosi unazisikia nyingi sana kuliko zingine zozote zile. Kwa hiyo ningependa nikuulize wewe, hujawahi kuingia hata bifu na mtu yeyote, na kwa nini sana nyimbo zinasikika huko kitaa ni za producer Sosi?
Ya, ni kwamba sijui naweza nikasemaje, ila kivyangu naweza nikasema labda wanafata mziki mzuri, ndio hivyo naweza nikasema. Ila kwa wenzangu sijui eti beef, kwa sababu wengi wao wanakuja kurekodi hapa hamna kabisa, sababu mimi ni mtu wa watu, nawatembelea sana.
Na tushazoea watu wawili kama vile kama ni wasanii wote ni waimbaji wanashindana vile. Kwa hiyo unakuta bifu kati yao ipo. Kwa hiyo nilikuwa nataka labda nijue hata katika maproducer hiyo waga inatokea kwani?
Beef kwa maproducers sijawahi kuiona.
Na huna bifu na mtu yoyote yule?
Sina beef na mtu yeyote, yani mimi hapa nimetulia kama kawaida, wanakuja kunitembelea hapa, mimi naenda kuwatembelea kama kawaida, mambo yanakaa vizuri tu.
Sawa. Na tungependa labda uweze kutoa ushauri katika vijana ambao wewe unawapokea ama watu wanaokusikia ama watu ambao wamekuzunguka kutokana na hali ya muziki, ungeweza kushauri nini hawa vijana wasanii ambao wanakuja, kama na wewe ni vile msanii mwenzao, unaweza kushauri nini katika hii harakati ya muziki?
Ya, kwa kweli cha naweza nikasema kuhusu vijana, sasa hii tasnia ya mziki ya wasanii wengi wao light wangekuwa wanajua kuwa kile wanachokifanya kinafika mbali, ya wasingekuwa wanakurupuka.
Sawa sawa.
Ina maana unakaa unatuliza wimbo wako. Kwa nini wazungu unakuta wimbo wao, wimbo mmoja unapiga mwezi mzima kurekodi tu, tuache kusema eti na nini mambo ya utunzi wala kufanya nini, amna.
Sawa sawa.
Wewe kama unajua mimi sijui kuimba ndo naanza, yani upcoming, mimi naweza unaweza kumtafuta yule anayejua au katafuta mwalimu akakuelekeza kupitia ule ule wimbo wako, ukaja studio kuliko kusumbuana na producer ukafanya mambo mazuri, baadaye ukaja kuwa star.
Sawa. Sawa. Okay. Na kuna studio niliwahi kutembelea nikakuta msanii fulani wanamuimbisha.
Ndiyo.
Sijui wewe unafanya hili kweli? Kama mtu labda ni msanii ni upcoming kama ulivyosema, anakuja kuimba. Anaimba lakini hajui kupanga zile sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakuta producer anamuimbisha. Hapa kwako haijawahi kutokea?
Yani wengi wao ndo ile nilikuwa nasema hilo. Wengi wao kweli, yani akiimba ile sauti ya kwanza, ya pili usimwambie, sauti ya tatu usimwambie. Kwa sasa wengi wao unakuta tunaanza tena kuelekeza, sijui oh, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, amna hapo unapanda hivi, hapo unapanda hivi. Hiyo changamoto sasa ndio nataka wajifunze kwanza. Unajua ukitoka nyumbani umejifunza kila kitu unakijua, ukija studio mambo yanakuwa mazuri sana. Ukitaka wimbo uwe mzuri lazima uanze vizuri, ndo utakuwa vizuri.
Ningekuomba ndugu mtazamaji wa BNTV uweze kusubscribe YouTube channel yetu ya BNTV ili uwe unapata taarifa kila wakati. Asanteni.